Ni mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Ungana na Mwalimu Tengwa katika mfululizo wa somo hili.
Hili ni jambo la tatu, kuatilia akili. Nilikuwa nazungumza akili, ndio kiroho. Kwa hiyo kama waasi hawapati akili, hawako kiroho, hawawezi kuwa kiroho. Na mtaji uko kwa wenye haki, mtaji uko kwa wenye haki. Kuatilia akili. Mithali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. 41 kitabu cha Mwanzo mstari wa 33. 41 Mwanzo 41 mstari wa 33. Tunasema ajenda ya kitaifa, tuko kwenye ajenda ya kitaifa. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Huo ni ushauri wa Yusufu kwa Farao. Hakusema ajitafutie mtu wa kiroho. Tunahitaji watu wa kiroho sana. Ili taifa tunahitaji watu wa kiroho ili kuweza kulikomboa. Ni uongo. Kiroho ni kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukosa tafsiri nzuri na mawazo yaliyo sahihi, kila siku tunapata taarifa za kitaifa au za kijamii zilizoharibika. Lakini waombaji wanaomba na tupo. Na generation ya waombaji ipo, wengine wameshazeeka, wamekufa, wanainuka wengine hivyo hivyo. Lakini taifa linaendelea kuwa katika hali ile ile ya mtazamo duni, fikra duni. Taifa yani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Taifa sio tafsiri hiyo unayofikiri. Taifa ni mtu. Mimi nazungumza na watu, mtu mmoja mmoja. Sio, umenielewa? Sasa anapozungumza Farao ajitafutie mtu mwenye akili atakayemweka juu ya taifa la Misri, ni kwamba sio kwamba wale watu wote wa Misri walikuwa na akili. Walikuwa na akili lakini zimepotoka. Kwa hiyo hawawezi kutafsiri vizuri, hawawezi kuamua kwa haki. Ndio maana utaona issue aliyosimama nayo Yusufu ilikuwa kwenye chakula, kusimamia kile chakula. Lakini wakati huo anawekwa kama mwombezi na msimamizi wa taifa kama taifa, alikuwa ni mtu anayefanya kazi kwenye serikali mbili. Mwebrania taifa, anataka kutetea taifa lake la Ibrania na ndoto ambazo ameziona, pamoja na taifa la Misri pia liwe na ustawi, ili ndugu zake waje kwenye chakula wakae huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo huo alikuwa haombi sana na njaa ilikuwa haijaanza. Lakini leo wana maombi sasa, kwa tafsiri tuliyojiwekea sisi kwamba wana maombi waombe. Tengwa anapotembelea mikoani, najua nchi nimezunguka sana kutengeneza watu, lakini tunaomba dakika 15 30 au 20. Kikubwa Mungu alichoniambia wapelekee matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu watengeneze. Kuwasha taa sio tatizo. Tatizo ni kutengeneza nini? Taa. Kuwasha ndeka hii ni kusema tu Mungu wa Elia uko wapi? Kwa sababu Elia alisema Mungu wangu uko wapi? Lakini wale waombaji waliokuwa na akili zilizopotoka walianza kumwita Mungu tangu saa ngapi? Asubuhi. Maombi yakaishia saa 12:30. Mungu hajafanyaje? Hajatokeza, hajajibu kwa moto, maana sharti ilikuwa limewekwa, Mungu atakajibu kwa moto ndiye Mungu. Sasa moto haujashuka na vibeti vyote vimefichwa na wamekaguliwa kabisa kuingia kwenye ile mtihani. Ulipita ukaguzi. Manabii wote hawa na makuhani waliokuwa nao, manabii wa Baali na makuhani wao, ukaguzi ulifanyika. Waingie na kanzu tu, wapekuliwe mpaka ndani, hakuna kuingia na kiberiti. Tena mwageni, mimi madhabahu yangu nitamwaga na maji. Wamemwita Mungu, wamejikatakata, Mungu hajajibu juu ya taifa. Wanaombea taifa. Nani mwenye Mungu? Sasa unakuta waombaji Wanajibidisha kuomba sana muda mrefu. Wanafikiri kiwango cha kuomba sana muda mrefu ndio Mungu kujibu. Matengenezo yana muda mrefu, ila kuomba ni dakika moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati amelemewa na msalaba, anautazama, anaomba. Malaika walishuka tu saa hiyo kumtia nguvu. Endelea na safari. Kazi lazima haiwezi kuikwepa. Uendelea. Mitume wakati wametishwa na wale wazee, ile 4 kuanzia 20 mpaka 27. Matendo ya Mitume. Wakampazia Mungu sauti zao, wakalia, Bwana nini, wakaomba, wakaomba. Mahali pale pakatikiswa, Mungu akapatikisa. Maana nimejibu, nimepatikisa hapa. Lakini siwatikisi ili mkapumzike. Nendeni mkahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ili mjae Roho, Roho mnaye ndani yenu atokei mbinguni. Alisha shuka mnaye ndani, ila amekungwaa, mmemtweza sasa na Kolosai 1:5, 18 na 19. Mmetweza unabii, mmemzimisha Roho. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanayohimizwa kuomba bila kukata tamaa, 6 Efeso 18. Ombeni na maombi yote kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Katika Roho maana yake ndani ya akili. Unaposema katika Roho maana yake lazima ujue pingu zimefungwa wapi. Kwa hiyo katika Roho wewe ndani huku ibada ya kuomba inaendelea. Lakini tukikutanika hapa tunapeana, tunatiliana akili ili gari iwake ifanye kazi. Sasa mimi sijai kuona gari inabustiwa masaa 8. Inabustiwaga tu. Inabustiwaga tu. Narudi pale kwa Elia. Elia akasema mmekula masaa mengi yametosha. Sasa hivi usiku unaingia. Saa 1 kasoro. Tupe dakika 5 tumalizie. Elia akasema labda Mungu amesafiri, muiteni, atakuwa amesafiri. Huenda na wageni. Lakini jamaa na wadhi yake anajua Mungu wake anajibuga tu saa hiyo. Hategemei muda mrefu. Alikuwa anajiamini nini Elia? Alikuwa anajiamini nini? Jamaa wakapambana hakuna kitu. Akasema basi, kwa hiyo mnasemaje? Tumechoka. Kwa hiyo mmetosha? Tumetosha. Kwa haki kabisa hatuna tena ujanja. Kwa hiyo Mungu hatuna, hayupo. Hatunaye. Huyu Baali ameshindwa. Sawa. Sasa mimi sitaki kuita moto bila maji. Maji yaje yamwagwe. Mapipa 12 yakamwagwa. Na mawe yawekwe 12 yakawekwa kulingana na kabila za Israeli. Elia hakuanza kuimba, maana praise pale haikuwepo. Hapakuwa na praise kwamba tushushe uwepo wa Bwana. Tuimbie wimbo wa kuabudu ule mzuri na upendaga. Haikuwepo. Wapiga vyombo kwamba leo umeharibu uwepo wa Mungu maana wapiga vyombo wamechafua hali ya hewa. Hamna, hawakuwepo. Elia tu akasema, Mungu na ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako. Basi ni maneno ambayo yanaandikika hata peji haijai. Yaani huwezi maombi ya Elia ukayataja kutokea hapa mpaka hapa. Eti yamejaa kurasa nzima. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukailamba sadaka, ukalamba na yale mawe, ukalamba na maji. Biashara ikaisha. Sasa sisi kama taifa, kumbuka nimekwambia tafsiri ya taifa ni wewe, sawa? Wewe kama taifa, mimi kama taifa. Usipeleke mawazo Ikulu. Taifa ni wewe. Mambo yakiharibika kwenye ustawi wako, wewe ndio umeharibu. So, huna tamko. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tamko basi tuseme unalo, ajenda unayo. Nionyeshe nguvu inatokea wapi? Mkakati wako. Angalia tu. Kwa sababu ajenda aliyokuwa amebeba Elia ni ya kitaifa. Ukombozi wa Israeli, kurudisha watu kwa Mungu. Wewe umebeba ajenda gani? Umeishiwa nyama. Unataka kujenga nyumba. Watoto waende shule. Unaona tofauti hiyo? Ulipokwama. Taifa la Tanzania unaliangalia kwa miaka mingapi baadaye? Au ukifa wewe biashara imeisha.
Kwa hiyo naposema beba ajenda ya kitaifa, na haya mambo ya kuzingatia saba ndio eneo yatakayoamua utaifa wako, ustawi au kushuka. Sasa naposema nazunguka nchi nzima kuandaa wana maombi, si waandae wana maombi wewe kwenye mkesha wa kulia asubuhi mpaka jioni mpaka kesho mpaka huyo Mungu hajibu. Nimekuja kuondoa kukutu kazi, nimepewa huduma ya uamsho na matengenezo. Kutu ikiondoka machozi yatatokea, utalia toba ya kulingana. Ni siku moja tu walipolia wale jamaa. Miaka 430 hawajawahi kulia kilio cha kulingana. Siku wamepata akili baada ya Farao kuongezea mzigo wa mateso, wakasema basi. Wakalia kilio. Mungu akasikia. Akasema lakini mmechelewa, miaka 30 hii haikuwahusu hii. Hii mmeingia kwa sababu ya uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona akili ndio inaamua. Nilienda mahali fulani kanda ya ziwa, nikaandaa kongamano, tukawa tuna kongamano la maombi huko. Muda fulani umepita. Walipokuja maaskofu na wachungaji, nimetangaza maombi. Ilikuwa tunaanza saa 3 asubuhi maombi. Nikasema tutakuwa hapa siku 5. Nikaanza kufundisha. Baadaye ile nilienda kufundisha kuanzia saa 3 mpaka saa 9 usiku. Niko tu madhabahuni kama hapa. Na hakuna mtu anayetoka nje wala hakuna mtu aliyekwenda short call, kwenda washing room, hayupo. Baadaye kesho yake asubuhi mchungaji mmoja akanifuata akanambia, sasa akaleta wachungaji kama wanne akaja nao. Sasa hii zana mimi sijaielewa. Umetangaza maombi. Mbona hatuombi, tunasikia tu mafundisho? Nikamuuliza, wewe ni mchungaji au ni mshirika? Akasema mimi ni mchungaji. Kuomba hujui? Akasema najua. Umeomba miaka mingapi? Akasema mingi sana. Kanisa lako lina uhai kiasi gani tangu umeanza kuomba? Akasema na watu kama 12 hivi. Na tangu umeanzisha kanisa lako na muda gani? Mwaka kama wa 14. Okay, sawa. Kila ulichomwomba Mungu ameshakijibu. Mengine nimeyawekea bado, nimeyaweka kwenye maombi ya maombolezo ya dua, bado Mungu hajanitendea, lakini ninavumilia Mungu anitendee. Sawa. Mungu yuko karibu, yuko mbali. Huyo unayemuomba wewe. Mungu si yupo, yupo tu, ukimwomba anasikia, lakini pia anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo tunaomba bila kukata tamaa, tunaendelea kuomba. Kama mimi basi endelea kuomba. Lakini mimi acha nifundishe watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tatizo lako, tatizo lenu wachungaji, mmemtafsiri Yesu tofauti. Yesu alipokwenda mlimani kukesha, maandiko yanasema alikesha huko akiomba. Si umeelewa? Alikesha huko akiomba. Sasa kuomba is a, niseme ni nini? Ni barua. Hebu sema barua. Is a massive letter. Ni barua kubwa kubwa. Sasa ile barua Mungu huwa haisikilizi kwa sababu wewe umetaka kuomba, ila anasikiliza kwa sababu ameoanisha maandiko kwenye barua yako na kile kilichoko mbinguni vinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa ufupi yanaitwa mapenzi ya Mungu. Nanyi mkiomba sawa sawa na mapenzi yake mtapokea. Sasa angalia mchakato. Yesu alikuwa sawa na Musa. Musa alipanda mlimani siku 40, alikuwa kwa Mungu. Walikuwa wanafanya nini? Kwa hiyo tangu asubuhi ilikuwa ta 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 ba ba, anakaa anatafakari hapa Bwana. Hivyo alikuwa anaongea na Mungu. Mungu alikuwa anampa maagizo Musa. Yesu alikuwa anapewa maagizo kwa huko kwenye maombi. Yaani maombi ni ile leta. Yaani ukishapeleka barua yako kuomba kazi, barua ya maombi ya kazi. Mimi sijawahi kuona mkurugenzi au katibu wa hiyo ofisi au huyo human resource aliyeko hapo anapokea barua za watu kuomba kazi, au nani yeyote aliyepewa dhamana ya kuajiri watu, au manager au GM, general manager, anasoma barua moja masaa 10 ya mtu. Sijawahi kuona.
Wewe ulishawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasoma barua moja masaa 10. Na barua zimekuja 200 za kuomba kazi. Anaangalia content, umeandika nini? Anaangalia CV, uzoefu, ndio CV hiyo. Shule gani umesomea na utawajibikaje, commitment yako ni ipi ukipata kazi. Basi anaweka huko. Kwa hiyo anakuwa anaangalia, anapitia, anapitia, anapitia. Baadaye mnaitwa, kama kuna usaili mnaitwa, mnapewa interview. Kuna wengine hawaitwi kabisa hata kwenye interview. Kwenye interview pia wanaangalia nani anafaa kati ya hawa, anapewa kazi. Mwingine hawezi kupewa kazi. Mapenzi ya Mungu. Daniel alipokuwa akiomba, maandiko yanasema nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu. Sio issue ya maombi ya Daniel. Ni issue ya agenda aliyoibeba. Kwa sababu wingi wa maombi ya Daniel haukuwa na tija katika mapenzi ya Mungu. Ila Daniel alichofanikiwa katika maombi yake mpaka malaika akaja ni aina ya zile content alizoziweka zilikuwa za kitaifa. Kwa hiyo malaika alipokuja, ukisoma Daniel sura ya 9 ule mstari wa 20, wakati malaika anakuja akasema hivi, nimetokea, angalia, nikupe akili upate ufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, na mimi nimekuja kukupasha habari yake. Angalia, muda wa majuma 70 yameamriwa juu ya watu wako. Sasa swali, kwenye tafsiri ya miaka 70 na majuma 70, hiyo tafsiri ziko sawa? Daniel anasema miaka 70. Aliposoma vitabu, alipogundua ule mwaka ni wa 70, wanatakiwa watoke utumwani. Huyo kama mwana maombi. Malaika anakuja na jibu lingine kabisa. Anasema muda wa majuma 70 umeamriwa. Angalia, wewe unaomba mtoke Babeli leo, lakini dhambi bado hazijaondoka katika taifa. Maamuzi yaliyoko mbinguni ni haya. Amri imewekwa mbinguni. Ya nini? Kazi yake ni nini hiyo amri? Kazi yake ni hii. Kristo anakuja kufanya upatanisho wa kudumu ili hawa watu wasio wanapelekwa utumwani ikawa biashara, kukomesha utumwa wa milele kabisa usiwepo. Lugha mbili tofauti, lakini angalia hizo lugha mbili za akili zimetokea wapi? Acha nikusomee. Labda andiko langu lile la mwisho hilo tumalize. Maana mkichoka kusikia na mafuta yanakoma. Mkitamani kusikia tunakesha. Yesu alikaa na watu siku 3. Walikuwa wanasikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasikia nini? Ngoja nikuelekeze kidogo. Angalia 20. Nikuonyeshe content alizokuwa amebeba Daniel ambazo malaika alibidi aje na akili. Furushi lililoletwa ni la akili. Lakini si kwamba Daniel alikuwa na akili. Maana inaonekana Danieli kwa kuvisoma vitabu alipewa ufahamu. Kwa hiyo ufahamu maana yake aliongezeka kiufahamu katika kiakili. Lakini malaika alipoona huyu jamaa akasema nataka tumuongezee booster. Mungu akamwambia nenda na akili zikaongezeke kwa Danieli ili apate ufahamu ulio sawa sawa. Angalia vitu ambavyo vilisababisha malaika aseme maneno ambayo kwako kueleza asiyekawa historia. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu na kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba. Angalia hizo agenda, content. Nimesema content. Angalia hivyo vitu vyoko ndani. Huko ndani kuna kunena, kuna kusema. Nilipokuwa nikinena katika kuomba, nilipokuwa nikisema, maana yake alikuwa anajenga hoja za msingi, lakini alikuwa hayuko nje ya yale yanaitwa mapenzi ya Mungu. Angalia vitu vinavyotajwa. Cha kwanza, kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, kwa ajili ya watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mlima mtakatifu, Kwa ajili ya watu wangu, taifa langu. Mlima mtakatifu unamaanisha sanduku lile la agano. Agano ni ule mkusanyiko wa maagizo ya Mungu akayafanya kuwa neno, akamwambia Musa, hizi amri na haya maelekezo niliyokupa yaweke ndani ya sanduku la agano. Ndio zinaitwa sheria za Mungu. Sheria zangu zitakuwa ndani yao, hawatafundishana mjue Mungu, watanijua wote, aliye mkubwa hata mdogo. Maana yake sanduku liko ndani yao. Kwa hiyo Danieli hakuondoka kwenye sanduku la agano. Haya, watu wangu, taifa langu. Kwa hiyo utaona maombi yake yalikuwa hapo, lakini ukiangalia katika kuomba kwa Danieli, si ukienda sura ya 10 aliingia maombi mengine ya season 2. Sura ya 10 inamweleza Danieli aliingia kwenye kuomba siku 21 akafunga. Mungu hakuangalia siku 21 za Danieli, aliangalia maandalizi ya kuomba kwake, amebeba nini? Majibu yakashuka. Si unaelewa? Lakini wakati majibu yanashuka, Danieli akili hazikuwepo, maana kulikuwa na vita katika kupokea majawabu. Kwa hiyo Danieli kuendelea kukaa pale mbele za Bwana ni ili kusubiri hayo majawabu, lakini majawabu yalitolewa. Malaika anasema hivi, tangu siku umetia nia yako kuomba, maombi yako yalijibiwa. Maana yake huwa hayachelewi, yanajibiwa. Kwa hiyo tatizo ni ile position ndio inayoamua umejiposition kiwango gani. Huyu jamaa akakaa pale, sio kwamba alipanga akae siku 21. Siku 21 ni safari ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akili, tafsiri, watu hawajanielewa. Danieli alikuja kutoa uwiano wa maombi yake kwamba ni majuma matatu mazima, hakula kitu kitamu. Sio kwamba alikuwa ameweka ukomo kama unavyosema wewe, naingia maombi ya siku 21. Danieli alikuwa anakula, lakini alikuwa hali nyama. Alikuwa anakula huku anaomba, lakini alikuwa hali kitu kitamu. Si umenielewa? Ila alikuwa anakula. Ila alikaa mbele za Mungu bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Alikaa tu kuomba kwamba mpaka jambo hili liwezekane. Si umenielewa? Ila siku anatia hiyo nia ya kuomba namna hiyo, na kufundisha kidogo upate kuelewa. Haya ni maandiko matakatifu, huwezi kuyafasiri kwa akili ya kibinadamu, mpaka kwa akili ya Mungu. Ndio unaita rohoni. Rohoni maana yake akili za Mungu. Yusufu alikuwa na akili za Mungu. Sio kwamba wenye akili hawakuwepo. Ukisoma kule mbele, jamaa aliita waganga na wenye akili wamshauri Farao afanyeje. Walikuwepo wenye akili. Ila akili za kimungu ndio inaitwa hiyo akili, maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Narudi pale kwa Daniel. Siku 21 zilikuwa ni safari za malaika Gabrieli kuleta taarifa. Sio siku za Danieli, ni siku za Gabrieli. Safari yake ni determine siku 21. Ule ugomvi wa kupambana na kupata kaupenyo. Huyu mngoja majibu ndio akajikuta majuma matatu yameisha. Ndio anapokea majibu. Kucheki ndani time. Majuma matatu yamekatika tangu nimeanza kuomba mpaka nimejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Huku mmenielewa? Umenielewa? Tumisha Mungu tunaelewana huku? Kwa hiyo kama watakatifu wakijiwekea muda wao wa kuomba, wakaufunga ule muda, wakasema naingia kuomba kwa ajili ya jambo hili, ila nitafunga siku kadhaa, sio mbaya. Ni kitu kweli mwanadamu, ni vizuri kuweka huo utaratibu. Lakini huo utaratibu wako una ajenda gani wa kufunga? Umebeba ajenda ipi ili uonekane kuwa ndani yako kuna akili? Kwa sababu ajenda ya Esther ni hii. Angalia, alijiwekea siku tatu. Akamwambia na Mordekai, na nyinyi muombe kwa ajili yangu, na mimi nitakwenda kinyume cha sheria. Baada ya maombi ya siku tatu, alipomaliza kuomba Esther hakusubiri majibu mbinguni ili afanye maamuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Au wewe unasomaje? Kwa hiyo unaposema nimemaliza kuomba na mngoja Bwana nijibu, ni kupotoka. Mungu anajibu instantly. Na lazima uje na assurance, uje na barua kwamba una uhakika kuwa umepokea. Maana maandiko yanasema na yoyote tuyaombayo tuamini kuwa tumeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Tunasema kila mwendee Mungu lazima aamini kuwa yupo, naye wapa thawabu amtafuta. Wasa umekuja bila thawabu, thawabu iko wapi? Aliko mikono mitupu. Ila naamini tu atatenda. Ni kweli. Ni tafsiri tu. Lakini kuna viwango mimi nakupeleka. Sisi ni kama Kristo ulimwenguni humu. Tunamwakilisha yeye. Humu ulimwenguni tunamwakilisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine unatakiwa uvuke mto Jordan. Na ule ni mto umefurika na una upako wa Elia. Si unanielewa? Vazi limeinuka juu. Mungu wa Elia uko wapi? Ukapiga maji, alafu yakaacha kupasuka. Ukabaki kando ya mto. Oh, Mungu atajibu tu, mto utakuja kuachia. Si unanielewa? Ndio hivyo. Hawajaelewa. Nasema hivi, Elia ameshapaa, Elisha ndio yupo. Elisha ana vazi la Elia. Mto uko mbele yako. Si ndio? Na huo mto lazima uvuke ngambo uende. Umepiga vazi, maji hayajagawanyika. Unasema namsubiri Bwana, maji yataachia tu, nitavuka. Hiyo ndio tumebaki hapo wengi, na wengi wameasi hapo. Wameasi hapo hapo. Unavyoona uvumi wa makanisa mengi na uongo mwingi, mitume wa uongo wengi, manabii wa uongo wengi, sio kwamba wametaka. Kuna mahali wamengoja maji yapasuke, hayajapasuka. Wakageuka, wakatafuta mkataba. Na saini mkataba, Bwana, wewe nipe tu upako. Wakapewa masharti. Wakainama, wakamsujudia shetani. Wakaja na mavumbuzi. Basi. Kwa kila mtu ana watu wengi. Ya. Amejaza mahekalu. Yule na ya wako. Ukishachukua tu ule upako wa kule, usijue watu wanatokeaga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hajaenda ana watu wanne watano. Mekwama. Sio, unanielewa? Sasa mimi nakuuliza hivi, kama hali wale jamaa mto haukupasuka. Walikaa magotini, walikuwa ni vijana kabisa. Wamelelewa na Moses Kulola wengi. Walikuwa wainjilisti kanisani, vijana wazuri sana, wahubiri wa injili wazuri sana, mapepo yanakimbia, walikuwa wakihubiri injili. Alipofungua kanisa, hali ngumu, viatu vikaisha, suti alizokuwa nazo zimechakaa, ameoa mke, ana watoto wawili, chakula hakuna, kodi ya nyumba hamna. Kila anajaribu kufanya mbinu zake hakuna. Kanisa la makuti amepanga limeegama upande, hali mbaya. Pambana na wachawi, pambana na nini, hakuna. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mambo yaendi. Anaingia mtandaoni, anakutana na shuhuda za manabii. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimeingia kutoka Ulaya, nimeshusha magari matano, yote ni marenji za milioni 400 400. Kijana anasikiza kwenye YouTube. Na wakati huo na mabodyguard wake kama 8, wamevaa suti nyeusi kama yangu hapa. Kijana akiangalia hivi ana watu wanne na ni mchungaji au ni mwinjilisti, naye anasikia kuwaka kumtumikia Mungu, anasema la, huyu jamaa ametoboaje? Mwingine tu alikuwa ni msanii juzi wa vichekesho tu, ghafla amekuwa pastor. Kijana naye aliyeenda amelelewa na wazee wetu wazuri hawa, wamemtuma kazi kule Shinyanga au kule Mto Ruvu huko tunakoenda. Baba, hali ngumu huku, mambo yaendi. Anaangalia mtandaoni, anaona mambo yanaenda kwa wale jamaa. Amekodi tu pale Ubungo Plaza ukumbi. Ghafla watu 5,000, watu 2,000. Wametoka wapi?
Ni upako wa Yesu. Yesu alikuwa na watu wengi. Hata mimi nakubali. Hata mimi nikihubiri injili watu wanakujaga tu wengi. Ni sawa, ni kweli. Sasa content ni ipi? Upako juu ya upako. Ni upako juu? Wamebeba hiyo. Wamama wajawazito matumbo, ibada za matumbo, kombozi juu ya uzao, wanawake wasiozaa, wasioolewa. Hata kama imekwama CV yako, mimi nakwambia tu utapata kazi. Hata kama hujapata passport ya kwenda Ulaya utapata. Ni kweli. Lakini Yesu alituachia hiyo. Tuombee watu waende Ulaya. Aina tulichobeba agenda sio ya kiroho ya kwenda mbinguni. Kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhuni kwenye hilo eneo ambao umekula vijana wetu wengi. Walikuwa ni wazuri, wana maombi wazuri, waombaji, watumishi wa Mungu, wainjilisti, Mungu amewapa vipawa, wachungaji. Wamemezwa. Kwa hiyo siku tatu naye akisaini mkataba kule, unamwona ana range. Umelipata wapi? Wametokea tu wafadhili, wamesaidia. Unasikia nimenunua eneo. Eneo amenunua Mwenge pale kwenye mataa hapa jirani. Umelipataje hilo eneo? Nimewahamisha watu kaza wa kaza. See. Sasa mchungaji huyu ambaye ni baba yake alimlea vizuri. Mbona mimi na hali ngumu hivi? Na niko huku Kigoma. Nimepambana miaka yote na nina upako kuliko wewe. Wewe Mwenge hapa jirani umepataje hili eneo kirahisi namna hii? Unaweza ukafanya kama Yakobo. Mungu wako alinifanikisha mapema. Kumbe ametoa kwenye zizi la mzee Isaka mwenyewe. Unajua kile chakula alichokula Yakobo nani Isaka ni mbuzi wa kwake, sio mawindo. Amedanganywa. Kwa hiyo hiyo nayo imetugharimu kwa sababu mto haukufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Moses Kulola baba yangu, ambaye siku moja nakumbuka alinitamkia kwenye mkutano, akanambia utakwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili. Miaka ile sikuwa na uelewa kwamba itakuja kutokea hivi. Pamoja na upako wote aliokuwa nao, ameishia hatua kuwa na gari moja na nyumba ya kwake moja, nyingine alijengewa na wamama fulani huko. Yalipokuja mafanikio kutoka kwa wazungu akakataa, akasema siataki, kwa sababu yalikuja na masharti ya kuuza utu wa watu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuja masharti, masharti. Unapoona msaada unakuja hauji kirahisi, una masharti yake. Tutakuwa tunaleta semina sisi, tena wanaita semina za uamsho, tutazileta Afrika kupitia wewe. Kwa hiyo wewe utakuwa balozi Afrika. Vinaanza kuingizwa vitu kwenye mioyo ya watu, mapokeo sawa na wale watu. Miaka mitano baadaye washangaa kanisa linaanza kugombana. Sawa na magari wachungaji wote, sawa maaskofu wote wana majumba ya kifahari, lakini ugomvi mahakamani hauishi kila siku. Ili wasiconcentrate na Mungu, wa concentrate na zile kesi, kanisa linapoteza mwelekeo. Ndio hali iliyolipata taifa la Tanzania. Yalifunguliwa malango, yule mzee aliyafunga malango, wao wakayafungua. Bwana Yesu. Sasa tukirudi kwenye kumalizia somo langu hapa kwenye huu msingi ambao nakujengea katika mambo ya kuzingatia, kama mfano tuliousema wa Yusufu pale alisema ajitafutie mtu mwenye akili, lakini alikuwa ni anajisemea yeye mwenyewe Yusufu. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu? Angalia akili zilivyotafsiriwa na Farao ambaye alikuwa anaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome. Acha tusome. Mwanzo tuko Mwanzo 41. 41 mstari wa 33.
Nimalizie tu ili andiko litatusaidia kusogea. Mwanzo 41 mstari wa 33. Tutaendelea mpaka wa 35 na 6 hapo. Maandiko yanasema Mwanzo 41:33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, aweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo. Waweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na ndicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Angalia tafsiri ya akili. Yusufu yeye alisema tu Farao atafute mtu mwenye nini? Mwenye akili. Alafu akatoa na mpango mkakati wa kazi ambao huyu mwenye akili atafanya. Si umenielewa? Kwamba hata kama sio yeye, basi huyu mwenye akili atakayechaguliwa afanye hayo. Sasa angalia tafsiri, niko kwenye mtazamo, mawazo na tafsiri, kukazia jambo la tatu. Angalia, nazungumza ustawi wa taifa ambalo ndio wewe. Farao alikuwa anaabudu mizimu, alikuwa mwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini tafsiri aliyoitoa Farao ilitoka mbinguni. Angalia Farao alivyotafsiri tafsiri ambayo leo tunaita kiroho. Hebu sema kiroho. Sema nataka niombe katika roho. Nataka niishi kwa roho. Nataka nienende kwa roho. Sasa unaenendaje kwa roho? Unaishije kwa roho? Unaombaje kwa roho? Hapo ni parefu. Ila maandiko yameandika kirahisi sana, lakini waliokuwa wameandika hao wameandika wamejaa Roho Mtakatifu na wana nguvu za Mungu. Wanaopokea kusoma wanasoma kirahisi. Angalia. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Farao akatafsiri ile akili kuwa ni roho. Alafu tena sio roho tu, roho ya Mungu. Lakini Yusufu hakusema mtu aliyeokoka, hakusema. Hakusema mtu aliyejaa roho sana, anenena kwa lugha ili apendelewe yeye. Aliachia uwanja mpana ambao hata wana filosofi wauone, hata waganga wanajimu pia na wao wauone huo usawa. Hakuvutia kwa ulokole, wala hakuvutia Ukristo, wala hakuvutia udini wala Uyahudi. Alisema tu mtu mwenye akili. Basi Farao akatafsiri hiyo akili ni roho wa Mungu anakaa ndani yake. Leo tafsiri ikoje? Mtu mwenye roho wa Mungu anapimwaje? Anayeomba sana, anayekesha kwenye maombi, ambaye ibada hazijawahi kumpiga chenga. Saa 8 ibada ni saa 10 jioni, saa 8 amefika, amepiga magoti kwa unyenyekevu. Ndio tunatafsiri ni wa kiroho. Kamuombe 5,000 atakukopesha, ila ukikwama atakudai mpaka madhabahuni. Mkali, mkaidi, mkorofi, lakini anakesha kwenye maombi. Ndio kiroho. Unaona tunavyochengwa. Wasengenyaji ni waombaji wengi, wenye hasira ni hao walio na bidii kuja kanisani, wana hasira sana, hawajui kusamehe. Si unaona hiyo kona? Sasa kiroho ni nini? Yesu anawaambia, na ninyi hamna akili bado. Petro, na ninyi hamna akili bado, hamjui ya kwamba kiingiacho hilo tu akili. Farao akatafsiri akili hii ni roho wa Mungu. Lakini sisi tunajitangaza tuna roho wa Mungu, sisi tunaomba, sio kama hao. Dini yetu sisi ni nzuri. Nimesema jana, sisi wote ni sawa, Hii dhana ya kuhubiri injili kuvutiana njoo kanisani kwangu ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni uasi. Ni uasi. Tuwafanye tu watu kwa wanafunzi, neno liamue ndani yao. Fanya mkutano watu waokoke. Utaratibu Roho atawapeleka wapi? Neno litaamua ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuondoe ugomvi. Tafsiri hii ni mbaya. Leo mahakama zinaamua kesi za maaskofu. Halafu maaskofu wanaambiwa waambieni watu wenu waombe kwa ajili ya taifa. What does it mean? Hawa jamaa wapendani. Hawa jamaa wanauana. Hawa jamaa wananyang'anyana makanisa. Alafu tubebe ajenda, tuwaambie watu wetu pokea roho ya Bwana, pokea roho ya Bwana. Inawezekanaje? Unapokea roho ya ukaidi. Ndio maana watu wengi wana uchungu kwa sababu wanasikiza mafundisho yanayotoka kwenye moyo uliojaa uchungu. Unajua unapofundisha neno, mtu asikii tu lile neno, anasikia na roho yako. Anapokea moyo wako. Ndio maana Yesu alisikia maneno mazuri sana kutoka kwa shetani ya kumtia moyo. Yale maneno yalikuwa mazuri sana askofu. Yalikuwa mazuri. Geuza mawe yawe mikate, neno baya. Sio neno baya. Neno baya yameandikwa. Atakuagizia malaika wake. Kwani haijaandikwa? Kwenye Zaburi imeandikwa, lakini yanatoka kwa nani? Moyo wa shetani. Yesu akasema, shetani, maneno yako ni mazuri, ila wewe sasa ningekusikiliza. Kama ungelikuwa hujaasi ningekusikiliza. Shida haya maneno yana mtego. Sidhani kama unanitakia mema. Sidhani. Tulikuwa wote mbinguni, unajua. Na wewe ulikuwa malaika wa sifa, ni kweli. Hasa huu mjadala unaoleta wa nini? Imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake, umwabudu yeye. Hii ajenda gani unaleta? Akampeleka kwenye kilele kirefu cha kanisa kwa dakika moja, akampeleka akamwonyesha miliki ya dunia yote kwa dakika moja. Na leo tunataka tuzae vijana wahubiri wa Injili ambao kwa dakika moja YouTube inawaonyesha dunia nzima mafanikio. YouTube, ma Facebook yanaonyesha ukihubiri Injili utakuwa tajiri. Wanadanganyika vijana, wanapotea, wanakwenda kuwa Illuminati. Tutafanyaje kama hatujasimama na ajenda ya kitaifa? Tuone wahubiri wa miaka 10 ijayo watakuwaje? Wahubiri wa miaka 30 ijayo watakuwaje? Wahubiri wa miaka 50 ijayo watakuwaje? Watasimama na kweli ya wazee wetu waliotulea. Wale wazee waliotulea sisi walisimama kwenye kweli ya Mungu. Walikula miogo lakini wana Mungu. Walikula makande lakini wakabaki na Mungu, hawakumwacha Mungu wao. Na sisi tutabaki na hali hiyo, au tutauza nafsi zetu tuweze kuagiza misaada kutoka Ulaya tupate faida zetu, tuuze utu wetu, tutauza makanisa yetu ili tupate misaada, watuletee ushoga na usagaji? Hapana. Watuletee bodaboda ili vijana wa kanisani wapate bodaboda za mikopo, ibada zife. Unajua sasa hivi ibada nyingi ukiingia, hata ukiangalia hapa wamama ndio wengi, vijana wako kwenye pikipiki. Sio kwamba hawajaokoka, wanampenda Mungu, ila sasa wamebanwa maisha, marejesho, pikipiki za mkopo zile. Kwa hiyo unaona ni maendeleo, kumbe unabanwa kimfumo ili usimwabudu Mungu. Mchungaji akipiga kanisa tasbih, naona wanawake tu, wanaume wako 7, wengine wako kwenye majukumu ya bodaboda, bajaji na nini. Tunaona kanisa la kesho au hatulioni? Tunaona Yakobo aliwekeza kwa taifa la Israeli ambalo taifa ambalo ndio yeye, kwa miaka ijayo akajenga madhabahu Betheli. Mungu akamwambia ondoka uende Betheli, kamjengee Bwana madhabahu huko. Yakobo aliposikia ujumbe wa Mungu, maandiko yanasema ile Mwanzo 65, akawaambia watu wa nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni. Angalia miungu ilikuwa imewekwa kwenye masikio na kwenye mikono. Leo miungu migeni inatoka Ulaya inawekewa kwenye masikio na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kula na kusikia, mikono ili ule. Hakuna kula mpaka upate mkopo. Nilikwenda kanisa moja, mchungaji akana ile mzee wa kanisa tumekaa, baada ya kikao alikuwa anachangia ujenzi wa kununua kiwanja. Mzee wa kanisa akasema, mchungaji, mimi nitatoa milioni 2 kwenye ule mkopo wangu, kuna mkopo nimeprocess.
Kwa sababu ni mkopo wa kibiashara, kwa hiyo nitatoa milioni 2 kwa ajili ya kumpa Bwana. Ni kweli, ni vizuri. Lakini ule mkopo hivi ninavyoongea na wewe umemfanya yule baba aache ushirika ule aliokuwa nao kwenye ile kanisa. Amekuwa mtumwa wa ule mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mtumwa. Mtumwa maana yake yaani uongo na maisha ya kukimbia ndio yamekuwa maisha yake. Sikwambii usichukue mkopo kusupport kazi ya Mungu. Ni jambo jema. Lakini mkopo unatoka wapi? Sasa mtu kapewa mkopo, anaambiwa nakukopesha milioni 5. Marejesho ni ya kila wiki. Kila wiki ulete 700,000. Naipataje? Nauza viatu. Umetoa milioni 2, imebaki milioni 3. Uuze viatu. Tawashawishi watu. Mwisho akasema haiwezekani. Akaamua kuchukua mkopo wa bajaji ili aendeshe bajaji ili akimbizane na msimu. Sio, umeelewa? Bajaji ya kwanza akasema akapata na bajaji kwa sababu alikuwa na nyumba anaweka bondi na bajaji ya pili. Bajaji ya kwanza akampa mtu, akaenda akaiba yote. Vitu vyote vikaibiwa, bajaji ikaachwa juu ya mawe. Mkopo haujarudi. Bajaji ile inadaiwa mkopo na hii inadaiwa mkopo na zote zinatakiwa ziendeshe. Kwa hiyo anaendesha bajaji akiwa na stress, akiwa anakimbia. Amehama mpaka kile kituo ambacho anatakiwa apake. Kwa hiyo analala, anakesha, analala ni hapa hapa Dar es Salaam. Anakesha, analala kwenye bajaji. Haendi nyumbani, maana kule kuna wadeni wanamsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hela haitoshi, maana unafanya kwa pressure. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa makanisa, watumishi wa Mungu, wachungaji wa Yesu, unaweza usione maumivu ya kila mtu mmoja mmoja uliye naye, hakuambii tu. Lakini watu wana maumivu sana ndani. Wana maumivu mno. Wewe mmoja unayepokea sadaka madhabahuni, ni rahisi sana kufurahia zile sadaka zinazokuja zimekusanywa pamoja, kwa sababu wewe ni peke yako, wanaokuja ni wengi. Lakini mtu mmoja mmoja kwa pale anapopatolea sadaka ni pagumu. Na mimi ukinichukia unichukia kwa sababu ya kweli yangu. Nasema kweli iliyonyooka. Ni pagumu sana wanapopatolea chanzo chao cha mapato. Wengine ni mabamedi, mchungaji ajui. Wengine wanafanya kazi kwenye makasino, mchungaji ajui. Wengine wanapewa zaka, wanatoa sadaka kwenye zaka, zaka ya zaka na sadaka ya zaka, sio nini huko mapato yao kwenye ulawiti, mchungaji ajui. Wengine hivyo kwenye kujiuza, lakini yupo kanisani. Utafanyaje? Akili zimeshaibiwa. Sasa kanisa linapokosa ule muono wa kiroho wa baadaye, hapa katikati panaharibika. Kwa sababu Yesu alipoona anataka kuleta kizazi kingine cha agano jipya, ilibidi amtangulize Elia ili kuleta roho ya baba iwaelekee watoto, ili watoto wasisahau misingi ya wazazi. Kanisa ambalo halina misingi ya wazee waliotutangulia miaka ya nyuma limepotoka. Ule mtembeo kama ile injili ya kwanza tuliyoipokea kwa mitume na manabii wetu wa Bwana aliyotutangulizia zamani, miaka 2000 iliyopita, miaka 100 iliyopita, wakina Moses Kulola nao wakaja, tunawaangalia hao, wakina mzee nani walishakufa hao, na wengine na wafahamu wa majina yao, wako wengi. Angalia misingi yao.
Sasa ni lazima kufanya toba, maombi na kumlingana Bwana juu ya taifa letu la Tanzania.